Awali ya yote, naomba kutumia fursa hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Kama ulivyosema Ras kwamba kipindi hiki cha teuzi mpaka leo mengi yanaweza kutokea, hata uhai mtu unaweza ukamtoka, lakini kuweza kufika siku ya leo na kusimama mbele yenu hapa, lazima nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini nitumie fursa hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na vyombo vyake vya uteuzi kwa kuona kwamba mimi Mboni Mohamed Mhita ninaweza kuhudumu kama mkuu wa wilaya katika wilaya ya Kahama, mkoa huu wa Shinyanga. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru sana viongozi wa mkoa wa Shinyanga na wenzangu wa Kahama kwa mapokezi mazuri. Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama, nikiri tu, siku ambayo nafika wilaya ya Kahama, mtu wa kwanza ambaye alinipokea ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kahama pamoja na wenzetu kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa ukarimu huo ambao kwa namna moja ama nyingine ulinifanya nijisikie niko nyumbani. Nimebeba hivi vitabu, mkuu wa mkoa, mheshimiwa wetu sana, kwa sababu ndio vitakuwa mwongozo wangu, na ninakiri kwamba kukabidhiwa vitabu hivi kuna maana kubwa. Hapa nimekabidhiwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimekabidhiwa ilani ya Chama cha Mapinduzi, chama ambacho ndio kimeshika hatamu ya dola, nimekabidhiwa mwongozo The Regional Administrative Act mwaka 1997 na nimekabidhiwa nyaraka muhimu kutoka TAMISEMI. Naomba nikiri mbele yenu kwamba vitabu hivi ndio vitakwenda kuwa mwongozo wangu katika utendaji wangu na uhudumu wangu katika wilaya ya Kahama. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimepata fursa ya kusalimia, lakini naomba niseme mawili matatu. Moja ni kwamba ninaomba sana ushirikiano wenu, uongozi wa mkoa, uongozi wa chama, uongozi wa wilaya ya Kahama, nikiamini kwamba majukumu haya ambayo sote tumeaminiwa kuyafanya yanaenda kwa kushirikiana. Haijawahi kutokea mtu akaweza kupiga hatua yeye mwenyewe, na ukiwa mjuaji sana wenzako watakaa kando wakuachie waone unafika wapi. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kuahidi ushirikiano wa hali ya juu, lakini niahidi kwamba nitaifanya kazi hii kwa uadilifu na kwa maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, naomba niishie hapa.